Mwaguaji, nipo kwenye kilinge na tayari kilingeni ameweza kufika mtu ambaye anatakiwa kuaguliwa. Kama kawaida yangu kwenye kilinge huwaga wanakuja watu ambao ni watofauti kidogo, yani mimi huwaga nafanya hivi vitu ni vya kitofauti, ni mimi tu na hakuna mwingine. So leo niko na mwanangu mmoja hivi atatupa mastori mengi sana. Yeye ni mtu ambaye ameshatoka ndani ya mipaka ya Tanzania kwenda kujitafuta nje ya mipaka ya Tanzania, lakini the end of the day amerudi hapa nyumbani. Alikutana na nini na nini ambacho kilimshawishi kutoka nyumbani kwenda ughaibuni, lakini nini ambacho kilimfanya kutoka ughaibuni kurudi tena nyumbani? Ni bonge moja ya story ambayo si ya kuikosa. Niko na mnyamwezi wangu. Mambo vipi mzee baba?
Mambo fresh tu.
Kama kawa, harakati zinaenda
Kama kawa mwanangu. Mungu anasaidia kuchikwacha.
kabisa. E bwana, wewe ni mzaliwa wa wapi kwanza?
Bwana, mimi ni mzaliwa wa Bagamoyo ila nyumbani ni Tanga.
Nyumbani ni Tanga, na wewe umekulia hapa Dar es Salaam
Yeah. Yeah, nimekulia Dar es Salaam.
kabisa. So nini kilikushawishi na ukajikuta kwamba umeondoka nyumbani na uko nchi za watu, na ilikuwa ni nchi gani mara yako ya kwanza kudondoka ughaibuni?
Mara yangu ya kwanza mimi kuondoka Tanzania ilikuwa mwaka 2016, na kitu ambacho kilichonishawishi mimi ni mtu ambaye napenda sana kujifunza, japo kwa wakati naondoka Tanzania kuelekea kufanya kazi, maanake nilipata kuajiriwa.
Mm, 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 mm. Okay.
Sikuondoka kwa kuzamia au sikuondoka kwa kwenda kujaribu, yani niliondoka kabisa, yani somebody hata serikali inajua kabisa huyu anaenda kihalali kabisa.
Yaani uliondoka kihalali, passport yako ipo nini, nauli, kila kitu.
Yeah, visa pia nimepewa visa na kampuni ndio imenichukua hapa ikanipeleka.
Mm,
Mwaka 2016 nilifanya kazi pale Rixos Bab Al Bahar, hoteli ya 5 star.
mm, mm.
Nadhani watu waliosafiri kuelekea Dubai pale wanaifahamu vizuri sana.
Okay, kwa hiyo wewe ulifikia Dubai mara yako ya kwanza.
Yeah, ndege yangu ya kwanza mimi kuipanda ni ndio hiyo.
Mm. Unadondoka Dubai na ukafika pale, ulikuwa unafanya kazi hotelini.
Yeah, kabisa. Nilikuwa nafanya hotelini mimi nilikuwa nafanya lifeguard.
Na hotelini ulikuwa unafanya shughuli gani? Mm,
Yeah, nilikuwa nafanya lifeguard ya masuala ya uokoaji, uokoaji baharini, uokoaji kwenye swimming pools. Yeah, nimefanya kazi pale, yeah.
mm. Maisha yalikuwaje? Ushafika Dubai, umetoka Tanzania, uko nchi ya watu tayari, umebadilisha muonekano wa mandhari, watu pia ni wageni kwako, lugha. Uliishi maisha gani pale Dubai?
Unajua kiukweli mimi kama mimi kawaida yangu au kitu ambacho nilichokipanga, kwa hiyo lazima niwape watu ile kidogo uhalisia wa maisha yangu ambayo niloweza kuyapata kule.
Mm. That's true. Mm.
Kiukweli kabisa kitu cha kwanza ambacho najutia katika maisha yangu kwa kukimbia sana shule, japo kwa sasa hivi naamini kwamba nina akili zaidi na ningesoma ningekuwa na akili zaidi nilivyokuwa, yani kama ningesoma ningekuwa na akili zaidi nilokuwa nayo sasa hivi, japo kuwa naamini sasa hivi nina akili sana.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo kilichonipeleka mimi Dubai ni moja ya kujaribu, kwa sababu by the way mimi nilikuwa nafanya kazi kampuni fulani kubwa hapa, umeona, Tanzania, alafu nikazingua kazini pale, umeona, sikuzingua kwa kuiba au vipi, ni ujana tu, si unajua.
Mm. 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 Kabisa.
So then after hapo nilikuwa nategemea sana upande wa marehemu babangu, umeona, wakati yupo hai Seif Al-Alawi.
Mm.
So alipofariki mwaka 2014 nikakaa mtaani kama mwaka mmoja hivi, nikaona kwanza joto la mji kwamba bwana kweli nguzo nguzo.
Mm. Mm.
So unajua baba akiwa mshefa kidogo, yani unaishi juu juu, yani si mmoja mpunga wapo.
Kabisa. That's true. Wewe umetoka.
Kwa baada ya kufariki mzee pale kidogo maisha yakabadilika. Alafu mimi ni mtu ambaye tangia zamani ni mtu ambaye sipendelei sana au sijalelewa kutegemea nyumbani.
Mm. Mm.
Baba ni kimbilio langu kwa sababu walikuwa kidogo wametengana na bi mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo unajua mtoto wa kiume ni mtoto wa baba.
Kabisa.
Umeshanielewa kwamba ndo rafiki yangu.
Kabisa.
Kwa hiyo kimbilio langu napiga simu tu pale, napata hela, nafanya mambo yangu ya ujana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata masuala ya kazi na nini nilikuwa sifikirii.
Mm.
Kwa hiyo kupata ile msoto ule mwaka mmoja mtaani, ikabidi niongee na brother yangu ambaye yuko Dubai.
Mm.
Nikampa details kwamba bwana life bwana kweli ngumu.
Mm.
Nyumbani hapa naona opportunities a lot, lakini kwa hii hali niliyokuwa nayo hapa
Mm.
ni kweli nimeshaachana na usela mwingi, lakini kuaminika kupewa kazi na mtu inakuwa ni uongo.
Mm.
Naamini kuwa wewe unaniamini, hem nipe opportunity kidogo kama naweza.
Kabisa.
Akaniambia are you sure unataka?
Mm. Mm.
Akanipa muongozo mdogo tu.
Let me show you how I can deal with it.
Mm.
Siwezi kuchezea opportunity. Basi nika try my best, nikapata ile kazi.
Kabisa. Mm.
Ndo safari yangu ya kwanza nasafiri naingia Dubai, lakini kwa sababu ni mtu ambaye najiamini na akili sana kwenye kufikiria chanya kuliko hasi.
Mm. Mm.
Wakati nashuka kwenye ndege naangalia tu Dubai, naona bonge la mji, mji mmoja mkali sana, lakini kwa sababu mimi ni mzalendo, unajua mimi kila kitu ni kila sehemu nimesafiri sana nchi nyingi.
Mm. Mm.
Kila sehemu ambazo ninazoenda huwaga najifunza, yani nimetua nimeangalia huu mji mbona umekaa vizuri sana, lakini mbona sio natural kama wa kwetu.
Mm.
Yani cha kwanza tu, yani siku ya kwanza sijashuka kwenye ile ndege, naangalia naona bwana huu mji hatari, kama vile nimekuja hapa peponi, lakini mbona artificial nyingi kuliko natural.
Mm. Kabisa. Mji fulani hivi uliotengenezwa sana.
Yani umetengenezwa yani sio ile natural, kwa sababu ule mji ulikuwa ni jangwa zamani.
Mm. Na wakati umetoka Tanzania sasa umefika Dubai, ulifikia kwa nani?
Kama nilivyokuambia, yani mimi kiukweli katika watu yeah, yani advertise, yani mimi nimesafiri kirahisi rahisi na safari zangu zote ambazo naenda kazini sijawahi kulipa nauli, yani sijawahi kulipa nauli wala visa.
Ama ulifikia kwenye ile hoteli ambayo ulienda kufanya kazi? Mm. Mm.
Yeah, mi kila kitu ni company.
Okay.
Unajua ni company ambayo inaniandalia na pia sehemu ambazo zote ninazofikia mimi nafikizia sehemu ambazo za kampuni, nyumba ya kampuni, kila kitu cha kampuni.
Mm. Mm.
Naamini kwamba hata wewe ndugu yangu nikikwambia sasa hivi utoke uende ukapate kazi kama alikuwa anafanya mimi, utoke Tanzania uache kazi ya utangazaji, wewe utaenda.
Mm. Mm.
Unacheka lakini ukweli utaenda.
Una kabisa muhimu unaangalia kikubwa maokoto.
Yeah, sasa hiyo ndo issue ambayo ilionifanya mimi nirudi kukuaminisha wewe kwamba Tanzania yako unaweza ukafika kule ukaenda tu kutembea kama vacation, kwa sababu wakati mimi nafanya kazi, mimi nilikuwa nafanya kazi ya lifeguard.
Mm. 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 Okay.
Lifeguard inamaanisha nadili sana na magari.
Mm.
I've met a lot of superstars in the world, yani masuperstar wengi duniani, yani kwamba watu maarufu na wakija kwenye mahoteli yetu five stars wanapenda kuswim.
Kabisa. Mm. Mm.
Sisi ndo watu wakubwa tunaoweza kuongea nao, kupiga nao story, unajua, kwa sababu tunadili na wao, yani tuko beach, tuko kwenye ma swimming pool, na hata wakae wapi lazima waje, yani lazima watufuate, sijui umenielewa.
Okay. Mm. Kabisa. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu unajifunza, na pia hotels ambayo ulikuwa unafanya kazi, wengi wanakuja, unamkuta mtu anakaa one week na familia yake anarudi kwao.
Mm.
Wakati naendelea kujifunza, kama nilivyokuambia, from the first day naingia pale najifunza kwamba naona watu wanakuja hapa hoteli siku moja kiasi fulani, wanakaa wiki nzima, wanarudi kwao.
Mm. Kabisa.
Kwa nini waendelee kukaa hapa hapa?
Mm.
Kwa hiyo kwao better than hapa, si ndio? Ila hapa wametumia wamekuja kutumia time yao na vacation.
Kabisa. Pesa tu. Mm.
Why mimi nikae Tanzania, nisikae Tanzania, nitafute hela yangu, nichukue familia yangu, niende nikalebata Dubai, nirudi, niende nikalebata Australia, nirudi, au vipi?
Mm.
Kwa naendelea kujifunza, lakini nikasema one day yes. Kwa hiyo kweli nikakaa pale Dubai miaka 4, umeona, na huwezi amini, yani nafanya kazi huku naamini kabisa mimi hapa sikai.
Mm.
Umeona?
Kwamba mimi hapa napita tu.
Kweli hiyo miaka 4 mi sio mpenzi wa mpira, lakini ni mtu ambaye bwana anaangalia fursa.
Mm.
Mi bwana mi naangalia fursa kila eneo.
Kabisa.
Kwa hiyo wakati mwaka 2020 corona ile inaanza nini pale, naona watu, oh, Katari kutakuwa na kombe la dunia na nini.
Ah.
Nikakaa nikavuta picha kwanza, nikaangalia kwenye manyuzi, nikaona kuna deki huu mji huu kipindi cha World Cup hiki, ujanja ukiwa mwingi hapa, mimi nakamata hela nzuri tu.
Mm. Mm. Kabisa.
So what I have to do, let me apply job pale.
Mm.
Kwa hiyo nikaingia online pale kwa sababu ya experience yangu ya hoteli, unaona nika apply kazi.
Mm.
Nika apply kazi, lakini kama nilivyokuambia, si apply kazi kwenda kule kutafuta ile hela. Mimi natumia akili nitengeneze ka package fulani, hata nikirudi Tanzania huku niweze kuendelea kupiga hatua.
Kabisa. Mm.
Basi nikapata kazi Qatar, kwa hiyo nikarudi Tanzania mwaka 2020.
Mm.
Huo mwaka 2020 nikapanda ndege nikarudi nikaenda Qatar, ya.
Ukaenda Qatar. Mm.
Kwa hiyo nikakaa pale miaka 3. Mimi nimekuja mwaka jana mwezi wa kwanza.
Okay.
Ya, ndio nimekuja nyumbani hapa.
Na maisha ya Dubai, wakati unaishi pale, ni changamoto gani ulipitia unakasema da bana, nitaweza kutoboa kweli kwenye huu mji?
Ah, bwana,
Maanake changamoto hazikosekani katika maisha.
changamoto kiukweli, yani changamoto ya kwanza ambayo iliyotokea pale, yani nilokutana nayo nikaiface hii changamoto ni kwamba Nilikuwa na rafiki yangu mmoja Mnigeria, umeona?
Mm. Mm.
Aha, tulikuwa tumetoka sasa tunaenda kupiga zetu misere. Kuna sehemu moja hivi kunaitwa Almarjani Iceland.
Mm. Mm.
Sehemu moja hivi garden la kinyama, yani natamani uende mwanangu kama napaona hivi yani.
Kabisa. Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa niko pale na mwanangu huyo Mnigeria tunapiga zetu misere.
Mm.
Kuna watoto kama miaka 8 7 hivi, umeona?
Mm.
Wamepita. Unajua mimi napenda sana watoto, hata nyumbani kwetu wanajua napenda watoto.
That's true. Okay.
Kwa hiyo nikawasalimia. Kipindi hiko Kiarabu vizuri hata sikijui, kwa sababu ndio ilikuwa mwanzo mwanzo kuingia pale.
Mm. Mm.
Si nikasema asalamu alaykum habibti.
Mm.
Umeona? Alafu mimi nikawa naendelea na safari. Bwana vile vitoto vikageuza, kwa sababu mimi kala yangu naonekana kama Mwarabu, lakini yule mwingine black.
Mm. Mm.
Kabidi wageuze wale watoto vibaskeli vyao vile, maana garden sio michezo michezo mingi, wakaenda kumwambia baba yao, bwana wale wametusalimia, wametuita habibti.
Yes, okay. Babao.
Vitoto vidogo kweli bwana.
Mm.
Mzee wa watu kawasha Ferrari lile, buu, tumepakiwa mbele pale na kanzu kubwa, kumbe askari. Bwana nyie vipi? Ah, fresh. Salamu alaykum, wa alaykum salam. Leteni ID zenu kwanza hapa. Mnasalimiaje watu mwajui watoto wamekuja kusema wamewasalimia? Si unajua ile.
Mm. Kabisa.
Ah, ile kutoa ID kitu ambacho kilichonibeba, kwa sababu mimi baba yangu ni Muomani, alafu familia yetu ya Kiarabu ni kubwa.
Mm. Okay. Mm.
Umeona, mimi ni Alawi family. Umeona, ni familia kubwa sana Uarabuni.
Mm.
Na ni familia ambayo inaheshimika.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kumpa kitambulisho changu ndo kidogo yule Mwarabu kushuka chini, lakini ilikuwa tayari ile ndege moja tu kesho yake kurudi kwenu. Umeona?
Mnaita mambo ya kihuni nchi za watu vipi bwana vijana?
Bwana akarudi chini, Luai akaniongelesha Kiarabu kwa sababu mimi jina langu full ni Arabic.
Mm.
Naitwa Luai Saif Said Al-Alawi.
Mm.
Kwa hiyo mtu akiliona Mwarabu yoyote hawezi kunijibu mimi kwa Kiswahili au kwa Luai ni kama unavyoniona yani nilivyo.
Na lina maana gani hilo jina? Mm.
Wewe mwenyewe ukiniona uogopi yani.
Jitu fulani hivi.
Umeona? Yaani ni mtu fulani hivi strong, mtu mwenye nguvu za ajabu.
Mm.
Yaani ni mtu mwenye nguvu za ajabu.
Kabisa.
Kama unavyoona yani ndio hivyo.
Mm. Sawa sawa.
Na ni jina ambalo limetoka kwenye Qur'an. Kwa hiyo lina nguvu pia za maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Umezungumzia familia yako kuhusiana na ukubwa ambayo nayo na ni familia kubwa umesema kule Oman. Familia yako ni ya kifalme uko yani uko wenu, si ndio? Yaani tukisema familia ni ule ambayo unaotokea baba, yani au ni ukondo una nguvu kule Oman.
Unajua ukoo wangu, yani kwa ukubwa wa ukoo wangu, mtu yoyote ambaye anaangalia mbele, akiangalia hii anaingia Google pale anaandika al alafu slash Alawi family.
Mm. Mm. Mm.
Alafu ataelewa nini namaanisha. Ni familia ya kisharifu. Yaani kwamba sisi na waalimu wengi hata maustadhi wakiona hapa wenyewe watashangaa kwamba yuko kavaa mapete macheni, lakini ni tofauti juu ya imani yangu.
Okay. Mm. Mm.
Umeona?
Kabisa.
Ni familia ya kisharifu ambayo tunaheshimiwa sana na top Muslim. Yaani Islamic ina appreciate sana familia yetu.
Kabisa. Na kipi ambacho labda ulikipata sana pale Dubai na kusema kwamba nimejifunza hiki huenda kikanisaidia maisha ya mbeleni? Kitu gani ambacho ulijifunza hasa kwa upana?
Nimejifunza vitu vingi, mojawapo kwanza nimejifunza kupitia wewe unaweza.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mimi kuna slogan moja ambayo naitumia ni kwamba najiita Luai tajiri, lakini sio tajiri wa pesa, ni tajiri mwenye pesa nyingi sana kichwani.
Mm. Kabisa.
Sijui umenielewa vizuri.
Mm.
Alafu kitu ambacho kikubwa nilichojifunza kule ni kwamba kwenye wewe una njia nyingi sana za mafanikio ila bado hujazijua.
Mm. Mm.
Umeshanielewa vizuri.
Mm.
Sasa katika kwenye wewe mimi nikachukulia kwenye mimi.
Sawa sawa.
Umeshanielewa vizuri.
Mm.
Katika watu au vijana ambao hawaamini kwenye kushindwa, alafu hawaamini kwenye kushindwa hata kwenye upinzani wa aina yoyote ni mimi.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo nimejifunza kwanza kupitia nchi yangu. Umeona? Nchi yangu ina madini, nchi yangu ina serikali nzuri, nchi yangu haina mapigano, haina vita, haina maandamano ya hapa na pale.
Mm.
Nchi yangu tunasalimiana tukikutana kwenye magari. Kwa sababu ukiacha Dubai na Qatar, mimi nimezunguka nchi nyingi sana.
Mm.
Umeshanielewa, nimezunguka sana.
Mm.
Mazingira tunaoishi Tanzania nyingi kikweli.
Mpaka sasa hivi umezunguka nchi ngapi wewe?
Sio lazima kutaja watu wata nini, lakini nimezunguka ndege nyingi sana.
Umepanda sana pipa.
Yaani nitakwambia service zote za ndege zote zinazopita juu pale, nitakwambia service hii hapa service yake iko hivi, hii ndege ina mlio huu, Ndege hii na mlio huu.
Mm. Na nchi zote ambazo tulikuwa tunakwenda ni kwa ajili ya utafutaji au kuna sehemu nyingine ulikuwa unakwenda tu labda kwa ajili ya kusalimia familia na vitu vingine?
Vacation, vacation.
Okay.
Yeah. Kwa sababu unajua kazi yangu mimi nakutana na watu wengi sana.
Mm.
Umeona? Kuna marafiki wa kike, kuna mahusiano hapa na pale.
Mm. Mm.
Wewe vacation zile ukipata nini unakwea pipa tu, unatumia visa tu piu. Umeingia hapo mjini sehemu fulani.
Kwa hiyo ushasafirishwa sana kwenda nchi za watu na bebe bebe hizi.
Kikazi sometime kunatokaga opportunity. Mfano kama mimi nilikuwa nafanya kazi Five Star Hotel.
Mm.
Five Star Hotel ya kwangu ina matawi mengi sana duniani.
Mm. Okay.
Umeshanielewa? Mimi nimeshafanya kazi Hilton.
Mm.
Hilton tena ni hoteli kubwa sana, ina kilomita 7 ukubwa wake.
Oh.
Ni kubwa sana. Mimi nimeshakuwa one of the team member.
Iko wapi hiyo?
Iko Qatar.
Qatar.
Iko sehemu moja inaitwa wapi? Njia ya kuelekea wapi? Ni boda la Saudia.
Mm.
Yaani ukikaa hotelini kwetu unaiona Saudia ile pale Saudi Arabia.
Kabisa.
Kwa pale nimekaa pale miaka 3. Nimekuja kumalizia mwaka wa mwisho mjini Doha pale pia nimefanya kazi.
Mm.
Na zote yani sijawahi kufanya kazi chini ya Five Star Hotel.
Kabisa. Mm.
Nilikuwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa na meet sana watu wengi tofauti kwa sababu kazi nilikuwa naifanya. Kwa hiyo mengi nimejifunza kutokana kupiga story na wale watu, umeshanielewa, kuangalia life ya kwao kule.
That's true. Mm. Mm.
Nimekutana na watu hawana dini, nimekutana na watu ambao wanasema wao ndio Mungu.
Mm.
Nimekutana na watu wenye mionekano tofauti tofauti na sisi, and then mtu unamuuliza maswali anafunguka.
Mm.
Lakini kitu ambacho nilichokuja kukipata ni kwamba Tanzania tuna utajiri mkubwa sana kuliko hizo nchi zilizoendelea. Inawezekana ikawa Tanzania ni matajiri kuliko hata Dubai.
Bana, tulikuwa na meneja Luai kama ulivyomsikia. Kama una talent yoyote, una kipaji, lakini pia kama wewe ni mdau ambaye unapenda sanaa, unaweza kusupport kwa namna moja ama nyingine, unaweza kumcheki Luai. Bwana, tunafanyaje ndugu yangu, tuwekeze hapa, tushike hapa, ili mradi tuweze kuliendeleza gurudumu. Tuna vijana wetu wa Kitanzania wana talent kubwa, lakini hawajui wapi ama nani atamshika mkono ili mradi aweze kuonesha kile ambacho anacho. Wanasema maisha ni connection. Kwa hiyo Luai ameamua kuwatafutia vijana wenzie connection kwa kile ambacho aliwekeza miaka kadhaa huko ughaibuni. Amerudi nyumbani sasa, this time anasema kwamba anataka kuja kuwainua vijana wenzake na wakafika pale ambapo wanapotaka kufika. Lakini pia lai yangu ya nguvu niipeleke kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, serikali yako ni sikivu. Tunamuona kijana ametoka nyumbani ughaibuni, katafuta kakileta nyumbani na bado anaendelea kuwashika vijana wenzie mkono. Ni mtu ambaye anatakiwa kutazamwa kwa namna moja ama nyingine ili aweze kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo ameyafanya muda huu. Mimi ni Mswahili tu, kazi yangu ni kukuwasilishia kile ambacho wewe unatamani kukifahamu. Tumepata mastori ya kutokea ughaibuni, lakini pia tumepata elimu ambayo sisi kama vijana tunatakiwa tujifunze. Umepewa elimu ya bodaboda hapa, kama bodaboda unamiliki unapewa mwaka mzima mkataba shilingi 10,000. Ukiitunza ndani ya mwaka unampa ndugu yako, unachukua bodaboda nyingine, unatengeneza pesa. Ni Luai, sio elimu yangu mimi. Cha muhimu ni kusubscribe kule YouTube na kufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uko tunajulikana kama Bona. Good day. Yes, kama kawaida yangu mwaguaji, nipo kwenye kilinge na tayari kilingeni ameweza kufika mtu ambaye anatakiwa kuaguliwa. Kama kawaida yangu kwenye kilinge huwaga wanakuja watu ambao ni watofauti kidogo. Yaani mimi huwaga nafanya hivi vitu ni vya kitofauti, ni mimi tu na hakuna mwingine. So leo niko na mwanangu mmoja hivi atatupa mastori mengi sana. Yeye ni mtu ambaye ameshatoka ndani ya mipaka ya Tanzania kwenda kujitafuta nje ya mipaka ya Tanzania, lakini the end of the day amerudi hapa nyumbani. Alikutana na nini na nini ambacho kilimshawishi kutoka nyumbani kwenda ughaibuni, lakini nini ambacho kilimfanya kutoka ughaibuni kurudi tena nyumbani? Ni bonge moja ya story ambayo si ya kuikosa. Niko na mnyamwezi wangu. Mambo vipi mzee baba?
Mambo fresh tu.
Kama kawa, harakati zinaenda
Kama kawa mwanangu. Mungu anasaidia kuchikwacha.
kabisa. Bwana, wewe ni mzaliwa wa wapi kwanza?
Bwana, mimi ni mzaliwa wa Bagamoyo ila nyumbani ni Tanga.
Nyumbani ni Tanga, na wewe umekulia hapa Dar es Salaam
Yeah. Yeah, nimekulia Dar es Salaam.
kabisa. So nini kilikushawishi na ukajikuta kwamba umeondoka nyumbani na uko nchi za watu, na ilikuwa ni nchi gani mara yako ya kwanza kudondoka?
Ughaibuni?
Mara yangu ya kwanza mimi kuondoka Tanzania ilikuwa mwaka 2016, na kitu ambacho kilichonishawishi, mimi ni mtu ambaye napenda sana kujifunza, japo kwa wakati naondoka Tanzania kuelekea kufanya kazi, maanake nilipata kuajiriwa.
Mm. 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 Okay. Yes, kama kawaida yangu mwaguaji, nipo kwenye kilinge na tayari kilingeni ameweza kufika mtu ambaye anatakiwa kuaguliwa. Kama kawaida yangu kwenye kilinge huwaga wanakuja watu ambao ni watofauti kidogo, yaani mimi huwaga nafanya hivi vitu ni vya kitofauti, ni mimi tu na hakuna mwingine. So leo niko na mwanangu mmoja hivi atatupa mastori mengi sana. Yeye ni mtu ambaye ameshatoka ndani ya mipaka ya Tanzania kwenda kujitafuta nje ya mipaka ya Tanzania, lakini the end of the day amerudi hapa nyumbani. Alikutana na nini na nini ambacho kilimshawishi kutoka nyumbani kwenda ughaibuni, lakini nini ambacho kilimfanya kutoka ughaibuni kurudi tena nyumbani? Ni bonge moja ya story ambayo si ya kuikosa. Niko na mnyamwezi wangu. Mambo vipi mzee baba?
Mambo fresh tu.
Kama kawa, harakati zinaenda
Kama kawa mwanangu. Mungu anasaidia kucha kwacha.
kabisa. E bwana, wewe ni mzaliwa wa wapi kwanza?
Bwana, mimi ni mzaliwa wa Bagamoyo ila nyumbani ni Tanga.
Nyumbani ni Tanga, na wewe umekulia hapa Dar es Salaam
Yeah. Yeah, nimekulia Dar es Salaam.
kabisa. So nini kilikushawishi na ukajikuta kwamba umeondoka nyumbani na uko nchi za watu, na ilikuwa ni nchi gani mara yako ya kwanza kudondoka ughaibuni?
Mara yangu ya kwanza mimi kuondoka Tanzania ilikuwa mwaka 2016, na kitu ambacho kilichonishawishi, mimi ni mtu ambaye napenda sana kujifunza, japo kwa wakati naondoka Tanzania kuelekea kufanya kazi, maanake nilipata kuajiriwa.
Mm. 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 Okay.